Now, humanitarian assistance for victims of heavy flooding in Samburu has been given, with them receiving beddings, food and utensils donated by the Office of Samburu County Women Representative. The heavy rains in the area have continued to cause havoc over the past few weeks, leading to destruction of property and disruption of education. Residents living along the flood-prone areas are being asked to relocate to safer grounds in order to prevent further damage on property and lives.
Wajaribu kutafuta namna ya kuondoa hawa karibu na Malaga, ndio watu wawache kupata hii hasara kila siku. Mvua ikinyesha, hiyo laga lazima ibebe. Imebeba watoto kwa muda mrefu, kwa miaka 3, na hakuna saa tupoteze watoto wakienda shule, wakirudi nyumbani. Sasa hatuna amani katika hii Malaga ya Maralal Town.
Kukiwa na shida tuweze kusema kwa haraka, na wale ambao wanaishi katika ama karibu na laga, riparian areas, tafadhali tujaribu tu kuchangine kujiondokea, kwa sababu hatari ama maisha haiwezi rudi.
Kwa maathiriwa ambayo tumepata, tunashukuru mama yetu ambaye ameenda kututafutia kitu chochote ambayo tumetosheleka nayo wakati hii.